Naibu Katibu Mkuu Kijazi sikumteua kwa sababu kaka yake ni katibu mkuu kiongozi, na hili nataka niliweke wazi. Undugu ni pembeni. Tena bahati mbaya hata katibu mkuu Kijazi sikumuuliza. Amefanya kazi TANAPA vizuri tu, akiwa mtendaji wa TANAPA kwa miaka mingi, ameweka rekodi yake vizuri, na ndiyo maana nikasema kwa sababu imepatikana fursa kwenye wizara hii akawe naibu katibu mkuu, lakini ataendelea pia kufanya kazi za TANAPA. Ni kwa sababu sikupata wa kulipress, sio kwamba nimempa vyeo viwili, lakini najua atakapokuwa anafanya unaibu katibu mkuu na TANAPA pia akaisimamie, ili kusudi tupate production nzuri. Ninachotaka kuambia ndugu zangu hapa, kila mmoja ametimiza wajibu wake na wengi wana qualification zao. Kwa hiyo Alan Kijazi sikumteua kwa sababu katibu mkuu kiongozi yuko hapa, hapana. Na tatizo hili pia nililipata kwa wateuliwa wawili wako hapa. Ndugu Aswege anatoka Mbarali, alikuwa ofisa utumishi, na ndugu mwingine anaitwa Koti anatoka manispaa ya Moshi. Ni nani? Huyo hapo. Kaeni. Wote wanatoka wilaya moja ya Ileje, na inawezekana wote wanatoka tarafa moja. Sasa ilikuwa ni vigumu nafasi ambazo unazidistribute katika nchi nzima, unajikuta una nafasi mbili, wote wanao perform vizuri wako kwenye sehemu moja. Kwa hiyo ili najaribu kusisitiza kwamba mtu kuwa ndugu au kutoka sehemu moja is not an issue. Issue ni performance ya mhusika anayeteuliwa. Kwa hiyo wote Ileje leo naona watafanya sherehe, wote ni wa Ileje, na inawezekana wanafahamiana sana, na inawezekana hata wamesoma pamoja kwa sababu umri wao unalingana lingana, lakini ni kwa sababu ya performance zao ndio maana tumewateua.